Kwanza one time Kibaki alienda Ukambani akasema vile Kalonzo amenisaidia hapo amefika, mnisaidie tumweke kwa kiti. Lakini mambo ya ICC ikaja ikaharibu. Kwa sababu sasa watu waliona viongozi wanateswa, wanapelekwa kwa mahakama ya nje. Na tukairisha mambo hayo. Uhuru akawa president. Sasa tangu Uhuru awe president na deputy wake ni Ruto, hakuja kuwa amani hata ya roho. Unajua viongozi lazima uwe na roho ya kuaminiana. Sasa huyo ameanza kumtusi, and there's a worst thing. Yaani Ruto anaamini yeye anapendwa na Wakikuyu kushinda Uhuru. Na mimi nataka niwaulize na niende zangu Mkamba arudi huko Ukambani. Kwa nini mnakubali kitu kama hicho? What is the Kikuyu name for kuuawa? Kuragwa? Kuragwa. Si mnajua watu waliuragwa? Mmesahau? Na mwenye kuamrisha? Yaani mmesahau. Nyinyi watu wa Central mmekula kichwa ya squirrel. Mkamba anaamini ukiwa na mtu akusahau tu, kusahau lazima umekula kichwa ya squirrel. Ama ile ingine ya ngiri. Lazima tuulizane mambo kama haya na sio kwa chuki. Hapa Sabina alikuwa anaongea juu ya kwamba Deputy President alikuwa anataka kumchapa president kwa sababu ya mambo ya uongozi wa nchi hii. Na mimi nakumbuka because nimekuwa kwa serikali kwa kiasi kikubwa. Nakumbuka mjumbe wa Eldoret North alikuwa anaitwa Reuben Chesire, aliaga dunia. Alichapwa kofi kofi in State House na my friend Samoei Arap Ruto. Alimchapa kabisa, yaani kumpiga. Kama watu wanasema Uhuru ako na hasira, mwenye hasira zaidi ni Ruto. Na hasira ni hasara. Na huwezi kiongozi wa nchi kuwa na hasira.